Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, niliwaahidi wiki iliyopita kwamba niko kwenye kampeni ya kutafuta watoto wa kike ili niwasaidie kuingia kwenye Sober House. Lengo ni kuwasaidia waweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Tumetoka kwenye siku ya wanawake duniani na hii ndio ilikuwa ahadi yangu kama mwanamke. Tukiwa tunaazimisha siku ya wanawake duniani, nikaona si vibaya kuelekeza nguvu zangu kwa watoto wa kike ambao wanateseka na matumizi ya dawa za kulevya huko mitaani. Niliahidi nitatembea sehemu kadhaa, mikoa mbalimbali kuweza kuwatafuta, lakini nimeanzia hapa Dar na mpaka sasa hivi nimefanikiwa kupata wanawake wawili. Kwa bado naendelea na kampeni yangu ili kuweza kufikia wanawake angalau 10. Baada ya hapo sasa tutajua nini ambacho kitafuata. Leo tena niko mitaani huku Temeke na katika pitapita zangu nimefanikiwa kukutana na binti mdogo sana kusema ukweli. Ni binti mdogo ambaye amejiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Sababu zilizomfanya aingie huko anazifahamu yeye. Kwa hiyo tazama ili uweze kufahamu nini kilimsibu mpaka akaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa tuende break fupi, alafu tukirejea tutapata nafasi ya kumsikiliza na kumtazama binti huyu mrembo, mrembo, mrembo kabisa kwa kweli. Nimesikitika sana ila siwezi kujudge kwa sababu sijui nini ambacho kilimsibu. Anaitwa Elizabeth, ni binti mrembo kabisa kutoka mkoani.
Mbeya na baba wangu ni mtu wa Mtwara Makonde.
Mama yako ndo mtu wa Mbeya.
Ndio.
Ulitoka Mbeya mwaka gani?
Mbeya. Mbeya nimetoka 96,
Mwaka 96. Ulizaliwa mwaka gani?
1994.
Ndo mwaka uliozaliwa.
Ndio.
Mbona unaonekana ni mdogo sana wewe? Au ni mwili tu?
Mwili nahisi na mazingira ya maisha ya madawa kulevya.
Ah, okay. Kwa hiyo unga ndo umekufanya wewe uwe mdogo hivi.
Unga na maisha pia.
Maisha yamekufanya nini mnani? Mbona mimi napitia maisha magumu lakini sijapungua hivi?
Na mtoto mdogo na mume wangu kaniacha, hanihudumii, hana msaada na mimi wowote, mamangu mwenyewe hana kazi, mimi mwenyewe sina ajira, nipo nipo tu.
Mtoto wako ana umri gani?
Ana mwaka na miezi 7, anaelekea kwenye miezi 8 sasa hivi kasoro.
Mwaka na miezi 7. Nikuulize nani Elizabeth, eh?
Ndio.
Ulitoka Mbeya mwaka 96.
Mbeya mimi sijafika, nilienda tu kwenye msiba.
Okay. Kwa hiyo umezaliwa hapa hapa mjini.
Nimezaliwa hapa hapa.
Baba na mama wako wapi?
Baba na mama yuko nyumbani, baba wametengana.
Walitengana zamani au?
Wametengana muda kidogo, sio zamani sana, ila anakujaga tu mara moja, yani hana msaada wa aina yoyote.
Wakati wanatengana ulikuwa umeanza kutumia madawa?
Hapana. Nilikuwa sijaanza, nimekuja kuanza baadaye.
Nyumbani kwenu mko wangapi?
Nyumbani kwetu tuko mimi, mama, kakaangu, dadangu Zawadi mtoto wa marehemu mamangu mkubwa, mdogo wangu wa kike Tikina pamoja na mimi, na mtoto wa kakaangu wa kiume, mtoto wangu na mtoto wa mdogo wangu.
Hapo kwenye nyumba mnaishi ni nyumbani kwenu kabisa au mmepanga?
Nyumbani kwetu kabisa.
Ah, okay.
Kale
Sawa sawa. Sasa ulipata nafasi ya kusoma?
kusoma nilisoma kidogo, nikaishia form 2, nikaachana na shule, ndo mambo haya mazingira ya kihuni, madawa, bangi, masigara.
Kwa hiyo nataka kuniambia ulianza kuvutia madawa toka shule.
Madawa nimeanza kuvuta tangia 2015 ndo yani nimeanza kuvuta iki makundi, hicho ndo kilichonisababisha. Marafiki, makundi,
Ulikuwa una marafiki nje ya wanafunzi wenzako?
wanafunzi wenzangu, na mpaka nikaja nikakutana na nje ya marafiki wenzangu wengine ambao
Uliokuwa unavuta nao mwanzo walikuwa ni wanafunzi wenzako au nje ya wanafunzi wenzako?
walikuwa nje ya wanafunzi wenzangu, sio wanafunzi wenzangu.
Kwa hiyo ulikuwa unatoka shule unajichanganya mitaani, si ndio?
Ndio.
Ulianza kuvuta nini?
Nilianza kuvuta bangi, sigara, nikawa nakunywa pombe, mwisho ndo nikaingia kwenye madawa kule.
Sasa wakati unaanza kuvuta bangi, nyumbani hawakugundua kwamba wewe labda kuna vitu umebadilisha, kuna tabia umebadilika? Ulikuwa unahudhuria shule kila siku?
Nilikuwa nahudhuria shule kila siku, lakini tabia zilikuwa zimebadilika.
Kama tabia zipi?
Kwanza na Nakuwa mkali, navuta bangi, kula sana, nakuwa sio mtu wa kukaa nyumbani, muda mwingine siendi shule, natoroka nyumbani.
Sasa nyumbani hawakushtuka hizo tabia baada ya kuwa na mabadiliko hayo?
Walishtuka
Ikawaje?
kwa kweli, walihangaika sana, wakawa wananitafuta, lakini mimi mwenyewe nikakiri ya kwamba sitaki shule, ndo nikaingia kwenye makundi hayo maovu.
Kwa hiyo ukahama rasmi nyumbani.
Nikahama kweli kwa kutoroka.
Kwa hiyo nyumbani hawakuendelea kutafuta, wakakuacha tu?
Walikuwa wananitafuta ila sasa wakakata tamaa kwa zile tabia ambazo nilizokuwa nazitenda.
Kama tabia zipi nyingine?
Kutoroka nyumbani, kwenda kwa wanaume, kuishi kukaa kwa wanaume, kuishi kwa wanaume. Wanaume wenyewe wote ni wavuta bangi, wengine wanauza bangi.
Ulikuwa unajisikiaje kwa wakati huo yale maisha ulikuwa unaishi?
Kwa mwanzo nilikuwa najiona ni mtu ambaye najisikia furaha, lakini kwa sasa hivi hapana, nimechoka. Nimechoka, sio maisha.
Pole mdogo wangu. Usilie. Pole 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 pole. Sawa. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa unajiona yani wewe umeyapatia kweli kweli. Wanaokueleza ni kama wanakuonea wivu.
Nilikuwa naona kama vile wananichanganya, wananiendelea vivu katika maisha yangu.
Yaani wanakuingilia. Si ndio eh? Lakini baada ya kukukuta sasa.
Ndo naona matatizo yake sasa. Ndo naona matatizo yake sasa.
I say. Umeshakutana na mikasa mikasa mingi kabisa au ilikuwaje?
Kwa kweli
Kwa nini unalia? Hebu nini niambie. Kwa nini unalia? Nini kinachokufanya ulie? Nini ambacho umeshapitia?
maisha yanayopitia hapana, kwa kweli sijayapenda na siyapendi. Ni vitu
Lakini mwanzo ulikuwa unajiona mjanja. Eh?
kabisa.
Eh?
Nilikuwa najiona mjanja kabisa.
Ulikuwa unajua kama iko siku utakuja kulia hivi?
Hapana. Hapana. Nilikuwa najua kwamba nitakuja kulia ndo kama hivi ninavyoona.
Ulikuwa unajua kama utakuja kulia?
Hapana, sikujua, sikujua.
Ah, ulikuwa unaona itakuwa maisha mazuri tu eh? Ukipata nafasi ya kukutana sasa hivi na walimu wako ambao kipindi hicho shule unatoroka sasa, wanakuambia bwana Eliza rudi shule. Eh? Utakubali kurudi kusoma?
Takubali.
Kweli?
Ndio.
Umejifunza kitu.
Jifunza. Jifunza.
Wale ambao ulikuwa unavuta nao wako wapi? Ulioanza nao kuvuta wapo?
Siwaoni wengine. Wengine na wao naona tu.
Sasa okay, ulianza kuvuta bangi, ukawa unakunywa na pombe. Nini kilikuvutia kuingia kwenye unga?
Mama starehe tu. Hamna kilichonivutia, ni stimulation tu. Kusema kwamba nataka tu kupata vibe kichwani, nivute makundi tu, hamna chingine chochote. Makundi. Penye najisikia kuvuta,
Ukawa unataka upate vibe. Eh? Kwa hiyo ukawa unaambiwa ukivuta ndio unapata hiyo vibe eh?
napata starehe fulani kichwani, najisikia kutinga ile ndo naiona raha sana.
Eh.
Nami najiona
Bado unaiona raha hiyo?
naiona ndo
Au ndo raha imegeuka kuwa nini?
kala kala
Eh? Kwa hiyo sasa baada ya kuingia kwenye unga ulikuwa unavuta kwa staili gani? Ah, sorry. Baada ya kuingia kwenye unga ulikuwa unavuta kwa staili gani?
kokteli nilijichoma, lakini sasa kokteli
Ah, kumbe umewahi kuna kujidunga sindano.
nilishawahi kujidunga, sio sasa hivi, ni zamani sana.
I say, pole sana. Ushawahi kujaribu kuacha mwenyewe ukaona sasa hapa nimefika sehemu naelekea kubaya, ukaamua labda kuacha mwenyewe?
Kuacha mwenyewe? Hapana, sijawahi.
Hujawahi. Mtoto wako wakati unabeba mimba ya mtoto wako ulikuwa bado unavuta, si ndio?
Nilikuwa navuta wakati na mimba ya mtoto wangu.
Ulijifungua salama huko operation?
Nilijifungua salama, ila waliniongeza njia.
Sasa ile siku unaumwa uchungu, ulikumbuka unga?
Nilikumbuka. Nilikumbuka, ila sasa ndo nilikuwa niko wodini.
Kwa hiyo hukuupata unga.
Sasa unga sikuupata.
Baada ya kumaliza kujifungua, ulipata nguvu za kumbeba mtoto vizuri au ilibidi kwanza utafute unga?
Hapana, sio mpaka nilikuwa nitafute unga. Walikuja wale watu wa kule Muhimbili wakanisaidia, wakanipa ile dawa.
Ah, okay. Safi sana. Walikuja watu wa methadone wakakusaidia ukapata dawa. Safi sana kusema kweli.
Safi sana, hongera kwao watu wa methadone kwa kukusaidia. Kwa hiyo kaanza kunyonyesha mtoto wako vizuri.
Nikamnyonyesha mtoto
Ulinyonyesha kwa muda gani?
miezi 6 tu
Kwa nini uliacha kumnyonyesha?
kwa sababu ya maradhi na HIV.
Ah, pole. Pole sana eh. Kwa hiyo uliambiwa unyonyeshe tu kwa miezi 6 baadaye uache. Lakini na imani mtoto yuko vizuri.
Mtoto yuko vizuri, nashukuru Mungu.
Kwa sababu siku hizi kuna dawa unapewa ambazo zinakusaidia kujifungua salama. Pole, ni mitihani au sio? Lakini una nafasi kubwa sana ya kuishi. Shida yangu mimi na wewe ni unga. Yaani shida yangu mimi na wewe ni unga, sio mambo mengine. Umenielewa eh? Hebu niambie, katika mihangaiko yako ya kutafuta fedha, una kazi, si ndio? Unapata wapi fedha za kuvutia unga?
Kwa kweli mama yani sina kazi zaidi ya kuwategemea tu wanaume.
Kwa wanaume ndo wanakuwa wanakupa hela,
Amna, mpaka ufanye nao mapenzi, mazingira ya maisha. Ndio hivyo mamangu.
ndio unapata pesa ya kwenda kuvuta. Lakini unamkumbuka mtoto sasa?
Namkumbuka
Hivi kwa mfano imetokea, ngoja samahani, kwa mfano imetokezea labda umepata 10,000, ha? Alafu hujavuta na mtoto anaumwa, anatakiwa apelekwe hospitali, gharama ya kumpeleka hospitali ni 10,000. Nini kitakuwa cha kwanza?
kumpeleka mtoto hospitali.
Kweli na arosto?
Arosto nitajua jinsi mwenyewe ya kupambana. Arosto najua ndiyo inauma. Kweli unga nitavuta kidogo, itakayobaki nitapeleka.
Okay. Lakini itabidi uvute kwanza. Kwa hiyo ugawe nusu kwa nusu, si ndio?
Ndio.
Sasa hapo lazima daktari anataka 10,000 kamili ili amtibu mwanao, utafanyaje?
Na unga huu tunauvuta Mungu.
Hebu kuwa mkweli, kuwa mkweli hapo.
Nitavuta nusu nitapeleka. Nusu nitapeleka.
Yaani ndio ukweli niliokuwa nautaka, kwa sababu mimi najua kwamba unga ni cha kwanza, si ndio? Wewe unajisikiaje kuona unga ni wa kwanza kuliko mtoto wako? Ni maisha mazuri kweli?
Sio maisha mazuri kabisa. Sio maisha mazuri mamangu.
Hebu niambie nini ambacho unakitamani kwa sasa hivi? Yaani maajabu gani unatamani yatokee kwenye maisha yako?
Natamani nisome, nipate kazi, niangalie maisha yangu.
Ukiwa unavuta?
Hapana, nitajitahidi kuacha ili naomba Mungu niolewe, nisome na vile vile niangalie maisha yangu na wazazi wangu, mwanangu na maisha yangu mwenyewe pia.
Kuolewa utaolewa, lakini sasa utaolewa huku unavuta unga au unataka kuolewa na mvutaji mwenzako?
Hapana, nataka kukwenda sehemu ambayo ya kuacha unga.
Na unatamani uende ukaache, si ndio?
Natamani. Ndio.
Sawa sawa. Sasa hujawahi kuniambia, nimekwambia wewe huna kazi. Sawa, unazunguka tu, wanaume ndo wanakupa fedha. Hakuna kazi ambayo inakosa mikasa. Hebu niambie mikasa ambayo unakutana nayo huko katika kutafuta fedha.
Mama, kuna kubakwa, kuna kulazimishwa kufanya mapenzi kinguvu, watu wanakupiga, wanakulazimisha, mtu anakufanya, anakupoa hela yenyewe anakupola.
Ushawahi kwenda kudai haki yako kokote, labda umekutana na mtu amekudhulumu alafu ukaenda kushtaki kokote?
Nishakwenda, nimeenda polisi lakini sijasaidiwa chochote. Na sijawahi, maana polisi wenyewe ukienda ukiwaambia
Hebu nikuulize samahani. Huwa ukiwaona wasichana wenzio umri wako, labda wanafanya kazi, wana familia zao, wengine wanasoma, kwa sababu umri wako kuna watu bado wanasoma, unajua eh? Unajisikiaje? Wewe uko pale unasubiri mtu atokee akuchukue ukapate pesa uvute unga, unajisikiaje?
najisikia vibaya sana.
Hivi ukipata nafasi ya kurudishwa labda miaka kadhaa nyuma, ukarudishwa form 2 shule pale, ungetamani kuwa nani?
Mimi ningetamani kuwa mwana IT
Mwana IT eh?
au daktari.
Au daktari eh?
Daktari ndo napenda sana.
Masomo ya sayansi yalikuwa yanapanda?
Sayansi inapanda sana sana sana.
Kwa hiyo ukipata nafasi ya kusoma tena una uwezo wa kufufua ndoto yako ya kuwa daktari.
Naweza.
Tena mimi natamani ukawe daktari wa magonjwa ya akili.
Si ndio? Ili uweze kuwasaidia wengine ambao wanajiingiza kwenye uraibu wa bangi na watu ambao wana shida ya akili, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pamoja na yote, mimi natamani ndoto yako ya kuwa daktari ibaki pale pale.
Ndio kabisa.
Si inawezekana eh?
Inawezekana.
Unatamani mtoto wako aje kuwa nani?
Mwanangu natamani aje kuwa mwalimu
Kwanza una mtoto wa kike wa kiume?
wa kike.
Ha, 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 ha. Umeshajifunza mengi, si ndio eh? Unajua jinsi ya kumlinda mtoto wako. Mimi na imani baada ya kuacha unga utakuja kuwa mama bora sana eh?
Sana, zaidi ya sana.
Dunia umeiona. Eh?
Ndio, ndio.
Mama umeshawahi kumkosea sana. Mimi nakupa nafasi ya kumwomba mama msamaha kupitia Sober House TV.
Sawa. Mama yangu mzazi, samahani, najua nimekukosea sana kwa maisha ambayo nimeyapitia, nimekukwaza, nimekuumiza, nimekufanyia mengi sana maovu. Nakuomba unisamehe mama yangu. Nakuomba unisamehe, nakupenda. Na sitarudia tena mazingira kama hayo. Nitajitahidi sana kuwa
Waahidi wa Tanzania kwamba ukipata nafasi ya kwenda kwenye matibabu, ya kwenda Sober House, kweli utatulia upone? Hebu waahidi, niahidi mimi na Watanzania ambao wanakutazama.
naahidi ya kuwa nitajitahidi, nitaacha, nitatulia na nitaangalia maisha mengine mpaka nitakavotoka.
Ushawahi kuharibia watu ushawahi kuharibia watu wengi au sio? Huku mitaani ushawahi kuiba cha mtu?
Kuiba? Hapana, kuiba mtaani sijawahi.
Hujawahi kuiba chochote?
Hapana, kuiba nyumbani nilikuwa kweli nawaibia sana.
Sawa sawa. Sasa bana, mimi nikwambie Eliza, nikwambie tu kitu kimoja eh. Kila binadamu hukosea, inategemeana na makosa. Sawa eh? Muhimu wewe mwenyewe umekiri na umegundua wapi ulikosea. Si unajua wapi ulikosea eh? Una shukrani yoyote ambayo unaweza ukaitoa kwa madawa, kwamba haya madawa mimi yamenifanya nimekuwa hivi, madawa yamebadilisha maisha yangu, madawa labda yamenifanya nimepata maisha mazuri. Una shukrani yoyote?
Shukrani kwa Watanzania na
Una shukrani kwa madawa ya kulevya?
sina shukrani.
Kwa nini una shukrani?
Yananitesa.
Sawa sawa. Kwa hiyo unayakana.
Yananitesa sana, yananitesa, yamenitesa sana. Yamenitesa sana, zaidi ya sana.
Sasa hizi unaishi wapi? Unalala wapi sasa hizi?
Nilikuwa nalala nje siku hizi mbili hivi maisha haya nikawa nalala nje, lakini juzi kati ndo nimerudi nyumbani. Nyumbani nipo ila nilikuwa natoroka nalala nje kwa ajili ya maisha.
Sio kwa ajili ya madawa. Madawa yanakufanya unajitoa kabisa kwenye familia.
Kweli kabisa.
Sasa mimi bwana nipo kwenye kampeni ya kusaidia kina dada ambao mnatumia dawa za kulevya. Sawa, kwa hiyo hii ni nafasi kwako kwenda kubadilika, kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Unajisikiaje kupata hii nafasi?
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru.
Nashukuru eh. Mshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anakuokoa hii siku ya leo. Kwa hiyo ni kazi kwako sasa wewe kwenda kuifanyia kazi, yani kwenda kuitendea haki hii siku ya leo. Ulitegemea labda siku ya leo utakutana na mtu akwambie uende ukaachana na dawa za kulevya?
Sikutegemea kwa uwezo wa Subhanallah, sikutegemea kwa uwezo wa Allah, sikutegemea.
Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ulisoma dini kidogo wewe?
Dini mimi ni Mkristo ila Uislamu naupenda sana.
Wewe ni dini gani? Uislamu unaupenda. Baba na mama ni dini gani?
Wao wote Wakristo.
Huwa unamuomba Mwenyezi Mungu.
Na wasali sana kwa Allah, namuomba Mwenyezi Mungu.
Unamuomba Mwenyezi Mungu au sio? Sasa ukiwa kwenye Sober House uendelee kumuomba Mwenyezi Mungu sana. Sawa? Wewe ulikosea lakini Mwenyezi Mungu anasamehe. Mwenyezi Mungu ukimuomba kwa dhati anasamehe kila kitu. Alafu utakuwa mtu mpya, utaanza maisha mapya, utapata huyo mume ambaye unamtarajia.
Amin. Amin.
Au sio ndugu yangu?
Amin.
Mimi nakutabiria kupata mume, utapata nafasi ya kusoma.
Amin.
We bado ni mdogo, una nafasi kubwa sana.
Amin.
Sawa?
Amin.
Kikubwa ni nia ya dhati. Kwa hiyo unatuthibitishia, watazame wa Tanzania pale. Unatuthibitishia umeamua
Ndio.
kabisa.
Kabisa nimethibitisha kwamba nimeamua.
Unawaambia nini wasichana wadogo ambao wako shuleni huko? Kuna watu wako form 2 huko kama wewe ulivyokuwa. Wewe ulianza kuvuta ukiwa form 2. Wako form 2, wako form 3, wako vyuo, wanajiingiza, wanatamani kuingia kwenye dawa za kulevya. Wanaona kwamba kuingia kuvuta bangi, kunywa pombe, kufanya nini ni ujanja.
Siwashauri.
Hebu zungumza nao. Nakupa mic kabisa, yani shika mic. Haya, ongea nao.
Nasema kwa wasichana wenzangu, hata wavulana, ila nalilia sana wasichana wenzangu katika siku hii ya wanawake duniani, ya kwamba madawa sio mazuri. Kwanza kuna maradhi na vile vile hauwezi kutoka kwenye madawa kwa sababu ni sumu kali ambayo haisimuliki mwilini, ni sumu ya kishetani, haifai. Ninaomba ya kwamba wajitahidi kusoma, waache makundi, wakae nyumbani na familia, wasome, Mungu atawajalia. Na madawa wasitumie kabisa, sio kitu kizuri kabisa. Kama wanavyoniona mimi nateseka hivi na madawa, basi na wao wasitumie.
Na wale wasichana na wale watu sasa wanafunzi wanajifanya watukutu, hawataki kusikiliza wazazi wale.
Hao watukutu ambao wanaendekeza wanaume umalaya ndio yatayakuta matatizo kama hayo. Naomba wajifunze, waache mambo ya wanaume. Wanaume kwanza sio wazuri, wasome. Wakisoma wanaweza kupata wanaume bora, maisha bora na mambo mengine yakaendelea katika maisha, katika ulimwengu wa dunia
Wasitafute shortcut, si ndio? Hakuna njia rahisi ya kuyafikia mafanikio, eh?
kabisa.
Hakuna njia rahisi ya kuyafikia mafanikio, si ndio? Mpaka usome, uwe na adabu, usikilize walimu na wazazi, si ndio eh? We umeyaona, nafikiri wewe ni mfano hai wa mtu ambaye umeharibu maisha yako kwa sababu ya utukutu, si ndio eh?
Ndio. Kuna shortcut ya kutafuta maisha. Wasichana wenzangu waache madawa na wasiingie katika madawa. Naombea dua wasiingie katika madawa hayo.
Inatosha. Sawa. Kiukweli Watanzania wenzangu, huyu ni binti mdogo sana na mi binafsi ameniumiza sana, lakini maneno aliyoyazungumza hapa ni mazito sana. Kama we ni binti ambaye unatazama, amekuambia mwenzio hakuna shortcut kwenye kutafuta maisha. Usifikirie kuna njia rahisi utaipita ili uende kwenye mafanikio. Mwisho wake sasa ukitaka kupita kwenye hiyo njia rahisi utajikuta umeingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kwenye uhuni, ukiwa bado mdogo sana. Sasa ili uweze kufanikiwa ni lazima upite njia za halali, usome, usikilize wazazi, usikilize walimu, umuombe sana Mwenyezi Mungu, utafikia mafanikio. Jifunze kwa hawa ambao walipita kwenye shortcut na leo yamewakuta, au sio Eliza?
Ndio.
Walipita kwenye njia rahisi yamewakuta. Katika umri mdogo mtu amejikuta akiharibu maisha yake, akiharibu kabisa maisha yake. Kwa hiyo na wewe jifunze kwa huyu na usije ukaingia kwenye mkumbo huu wa dawa za kulevya. Eliza, nimesahau kukuuliza ya mwisho. Mzazi mwenzio ni mraibu mwenzio au yeye ni mtoto wa kawaida?
Yeye ni mraibu.
Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, baada ya kumalizana na Eliza, Eliza sasa anakwenda Sober House. Anakwenda kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kwenye kampeni yangu nikimchukua Eliza anakuwa nimetimiza mabinti watatu. Bado ninaendelea kuwatafuta wengine ili waweze kuungana na sisi kwenye Sober House, ili basi tuwatengeneze warudi mtaani wakiwa mamama wazuri kabisa, wake wazuri kabisa, na raia wema ambao hawafanyi vitu vibaya. Ndio lengo letu. Lengo letu kubwa ndo hilo. Kwa hiyo usisahau kushare ili na wengine waweze kupata hizi waweze kupata hii elimu. Lakini huwa siku zote nakwambia wakati unatazama Sober House TV, kama una watoto, kaa na watoto wako waweze kujifunza story ambazo wanapitia wenzao ambao kujikuta wanaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tuko kwenye utandawazi, usifiche fiche mambo, waweke wazi watoto kuhusu athari zitokanazo na majanga mbalimbali ya dunia ili wakue wakiwa wanatambua. Hii itawasababisha wao kuwa wanajua kwamba okay, kumbe nikitumia hiki ni kibaya, kumbe nikifanya. Kwa hiyo watoto watakuwa wana confidence hata ya kukataa baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanashawishiwa wavitumie. Lakini pia usisahau kusubscribe ili kila ninapokuwa naweka video zetu uwe wa kwanza kutazama jamani. Lakini pia nawaomba kama una nguo, una vitu ambavyo vinaweza kuwafaa hawa mabinti ambao wako kwenye Sober House, una nguo, una pedi, una mafuta, una chochote ambacho unaona moyo wako umekutuma kukitoa, kilete kwenye Sober House. Nipigie kwa hizo namba ambazo zinaonekana hapo, mimi nitakufuata au nitatuma mtu aweze kuchukua, na hiyo itakuwa ni sadaka yako. Tusiwahukumu Tusiwahukumu kwa sababu hatujui nini ambacho walikipitia mpaka kujikuta wanaingia kwenye huu mkumbo. Kubwa kabisa tuwaombee Mungu ili waweze kutoka kwenye huu mtihani mzito. Tusiwanyanyapae, unyanyapaa ni mbaya, unyanyapaa unazidi kukuza tatizo badala ya kupunguza tatizo. Jamani, nitoe pongezi kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kazi kubwa ambazo wanafanya. Nitoe pongezi kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ndani ya nchi yetu jamani. Nitoe pongezi kwa wote ambao wanasupport kazi zetu, watu wote ambao wanaendesha sober house ambazo zinasaidia waathirika wa dawa za kulevya. Nitoe pongezi kwa watu wote ambao kwenye mradi wa methadone wanasaidia ndugu zetu. Mwisho kabisa niwashukuru wote ambao mnatazama Sober House TV jamani, bila nyinyi hakuna Sober House TV. Niwatakie siku njema, asanteni sana.